Kifo cha kijana huyu ambaye anaitwa Sydney Lihanda, ambaye alikuja kukorofishana na mzee hapa kwa hili boma, na ikawa bahati mbaya wakati walikuwa wanavurugana, kwa hiyo kupigana, huyo kijana akaumizwa. Sasa alikuwa analia kichwa. Sasa wakati alichukuliwa akapelekwa hospitalini. Alifikishwa Mabusi kwa emergency kidogo na wakamfanyia first aid na akapelekwa Kitale District. Sasa amekuwa aking'ang'ana huko na matibabu hadi siku ya jana wakati alikufa asubuhi, ndio hii maneno yote ikakuja ikatokea.
Ilishuhudia umati wa watu wengi wakiwa na mizozo na polisi. Polisi ikiwa imemzuilia mzee kumprotect na familia yake, na hiyo furuku haikuisha, ilizidi kukua nyingi. Lakini haswa yale ubaya niliona kidogo nikokosoa kwa upande wa polisi. Wakati mzee amekosea ama pengine jambo limetokea, wangechukua mzee wampeleke kwa seli ili wamprove kama yeye ako na makosa ama hana makosa.
Na nimehuzunika sana ndani ya moyo wangu kupoteza watoto wangu kwa hiyo umri, watoto ambao hawakukuwa na hatia. Serikali, serikali, ai, ai, tunaomba haki. Mimi nataka haki itendeke. Watoto wa mtoto wetu hawana wazazi, peke yao.
Tuliambiwa mwili umepelekwa Eldoret. Saa hizi mimi natoka kwa polisi, wameniambia miili iko Eldoret, lakini zile sehemu ambazo watoto waliathiriwa siwezi nikajua, ingawa nasikia ilikuwa ni titi alafu na kichwa mwingine. Lakini tumeambiwa miili iko Eldoret. Ndio vile nimekuja hapa, nataka niamkie kesho asubuhi niende kuhakikisha miili za watoto wangu niwaone, ndio nileta habari kamili nijue watoto wetu wako mahali fulani. Mimi nikapigiwa simu kwamba watoto wangu wamewawa hapa sokoni. Kufika pale sikupata.
Mimi asubuhi nilitoka nikienda kazi, nikaambia Sara, wewe utanipigia ndizi uweke pilipili ndarudi nikule saa 7 juu hata ani ya asubuhi sikunywa chai. Sasa mimi nafanya kazi, nafanya kazi. Sara akanipigia simu akaniambia, "Du, usikuje kona. Kona huko sio kuzuri, usikuje kona." Sasa mimi nafanya kazi, nafanya kazi, ndugu yangu akakuja, akaniita, anaitwa Tito. Ati "Du, kuja kuone." Sikuenda kwanza, nikadhani maybe ananiitia sijui vitu gani. Boy na akakuja akaniambia, "Wewe bibi yako amekufa." Sasa kuniambia bibi yangu amekufa, mimi nikatoka kazi kulingana vile nilikuwa nimeshtuka. Juu hata mimi yani sijui, yani si tunataka tu haki, juu hata mimi bibi yangu alikuwa na mimba ya miezi 7. Sasa ni askari wanaua tu bibi yangu tu hivyo, yani hao ni majambazi, hao ni askari. Akimini.